Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 14, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania kimataifa watashuka dimbani mwisho wa wiki hii katika michezo ya mkondo wa pili hatua ya kwanza michuano ya CAF kuwania kufuzu hatua ya makundi. Klabu ya Yanga wataondoka alfajiri ya kesho Jumamosi kuelekea nchini Sudan kuwakabili Al Hilal Omdurman, na Yanga wanahitaji kushinda mchezo huo ama kupata sare ya magoli mawili na kuendelea ili kufuzu hatua ya makundi. Na klabu ya Simba wao watakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, wakihitaji sare tu ili kufuzu, ama wakipoteza basi wasifungwe goli zaidi ya moja. Huku klabu ya Azam FC wakiwa na kibarua kikubwa wakihitaji kushinda magoli zaidi ya matatu dhidi ya Al Akhdar ya Libya katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wavulana umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kesho Jumamosi itashuka dimbani katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kwenye michezo ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa ukanda wa CECAFA dhidi ya timu ya vijana ya Uganda. Nayo timu ya wasichana umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls kesho Jumamosi itakuwa na kibarua mbele ya timu ya wasichana ya Ufaransa katika mchezo wao wa pili wa hatua makundi katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini India. Mchezo wa kwanza Serengeti Girls ilichapwa magoli 4-0 na Japan, na hivyo inahitaji kushinda mchezo kesho ili kurudisha matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la dunia. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, klabu ya Al Ahly imetoa mara ngapi taji la ligi ya mabingwa barani Afrika? Na jibu ni Al Ahly imetoa mara 10 taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Samuel David, Paul Boy na Martin Juma. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Hossam Hassan alikuwa mchezaji wa timu gani ya taifa na alicheza nafasi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mlinzi wa kati wa Barcelona Jules Kounde aliyekuwa majeruhi jana amerejea mazoezini na kikosi cha Barcelona, na kwa mujibu wa taarifa zinasema atakuwepo katika mchezo wa El Clasico Jumapili hii dhidi ya mahasimu wao Real Madrid, mchezo utakaopigwa katika dimba la Santiago Bernabeu. Barcelona iko kileleni mwa ligi kuu ya Hispania La Liga Santander licha ya kulingana alama na Real Madrid iliyoko nafasi ya pili, wote wakiwa na alama 22, lakini Barcelona anaongoza ligi hiyo kwa tofauti ya magoli ya kufunga. Mchezo huo wa El Clasico utapigwa Jumapili hii Oktoba 16 majira ya saa 11:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na baada ya klabu ya Arsenal kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bodo Glimt usiku wa jana, sasa Arsenal imekuwa klabu pekee iliyoshinda michezo mingi zaidi katika mashindano yote msimu huu kuliko klabu nyingine yoyote toka ligi kuu ya nchini England. Arsenal inaongoza kundi A ikiwa na alama 9 baada ya kushinda michezo yake yote mitatu. Na kwa upande wa mashetani wekundu Manchester United, baada ya kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dakika za majeruhi usiku wa jana dhidi ya Omonia, sasa United wanahitaji kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Real Sociedad wakiwa ugenini ili waongoze kundi na waepuke michezo ya mtoano ya timu zitakazotoka ligi ya mabingwa barani Ulaya. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya wawakilishi wa Tanzania kimataifa katika michezo ya mkondo wa pili wa michuano ya CAF.
Yes bana, ni weekend special kwa soka la Tanzania kwa sababu wawakilishi wanne kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika watakuwa wakishuka dimbani weekend hii kutupa karata zao za michezo ya mkondo wa pili kwa upande wa mashindano hayo, kwa upande wa klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kumbuka Simba Sports Club wanacheza dhidi ya Primeiro de Agosto, watakuwa wapo nyumbani. Azam FC nao pia wapo nyumbani kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho, wanacheza dhidi ya Al Qadr kutoka nchini Libya. Kumbuka kwa upande wa klabu ya Young Africans wao wapo nchini Sudan, wanacheza dhidi ya Al Hilal, lakini kwa upande wa Kipanga ya visiwani Zanzibar wao wapo nchini Morocco, wanacheza dhidi ya klabu African. Mpaka hivi sasa kujaribu kutazama tu jinsi ambavyo mtazamo situation ilivyo, unaona Azam ndiye ambaye ana mzigo mzito kwa sababu mchezo wa kwanza alifungwa mabao 3-0. Young Africans anahitaji sare yote kuanzia mabao mawili, Simba anahitaji sare au ushindi, lakini kwa upande wa Kipanga akipata sare ya mabao naye anapata nafasi ya kuweza kwenda. Kila la heri wawakilishi wa Tanzania kimataifa.
Kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.